Anko, ni wewe ndo tulikuwa tunaenda na wewe kwa bahari, tunatoa manguo sote. Tunaingia ndani ya bahari, then tunatoka. Tunakunywa damu za watu huko, mnatukulisha nyama ya watu.
Eh. Eh.
So uko
Okay, ango. Unajua hiyo wakati tumekuwa na wewe. Hii mambo yote wakati nimepata tumekuwa na wewe. Nimeshinda na wewe. Nimekuja nikuonyesha vitu. Umeona nikifanya mambo. Lakini kuna jambo moja unafaa kujua. Sikuwa nataka kufanya mambo yote wakati wao. Na sikuwa nataka kuexpose hiyo wakati.
Ni nini huku nitakuexpose sasa?
Nilikuwa nataka wakati wake ifike,
Eh.
masaa ifike, siku yake ifike, ndio nianze kuongea maneno.
Eh.
Vile sasa wakati imefika, ndio hii sasa naanza kuongea.
Eh, so unangoja nini? Eh. Eh, ongea, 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 ongea.
Unajua ango, wewe mwenyewe ulikuwa unajua vile nilikuwa nasema kijana, vile alikuwa amekuonyesha video hizo vitu. Ulikuwa unajua kijana, mama Christine alikuwa na huyu kijana, wanakuja kusemezana na ndugu yako.
Kitu sitawahi ni venye unaropokwa hivi. Ni nini haswa? Unasema hiyo ni nini? Unangoja nini? Sana sana.
Ango, aje nikwambie. Unajua hii si kuropoka.
Unajua unaweza simama tu na pale bado nitakusikia. Eh, hapo tu iko sawa.
Ango, unajua hii si kuropoka.
Mm.
Ni kutaka kuambia ukweli. Mzee, unajua kijajabu, huyu ni ndugu yako.
Eh.
Eh, hiyo ni ukweli. Mi ndugu yako, yeye tu usiwahi shuku.
Ni mchawi.
Kaa
Oh, aha.
Ndugu yako ni mchawi.
Na sijawahi jua.
Na wamekuwa wakishirikiana na Christine aliyekuwa mke wako wakifanya mambo.
Oh, lo, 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 lo. Aha.
Ukitaka kupitiza ama kujua ni ukweli, kijana yuko hapa.
Eh. Ah.
Huyu oya, daktari ama whatever you call yourself.
Ambaye hata simjui.
Ushai kama wewe mwenyewe ni nini nakusumbua sana sana?
Hakuna kitu inanisumbua. Najua kitu ambacho kinanisumbua sana ni kutaka kuwaokoa hii familia, kuwatoa kutoka ile kwa giza niwalete kwa mwangaza.
Alafu eh, so kwa faida gani itakufaidi nini?
Vile unaona hawa sasa hivi wametoka kutoka kwa giza, wametoka hapa nyuma, giza inakaa hapa nyuma.
Eh, eh. So juzi walikuwa kwa giza hao.
Yesu wamekuwa kwa giza kivipi?
Eh.
Wamekuwa kwa giza, wamekuwa kwa giza, nimewaleta kwa mwangaza.
Si sasa ndo nakuuliza. Ushawatoa ehe, alafu ukawafanya sijui madaktari hapa sasa ndio wako wamegonjeka wote hawako.
Mgani amegonjeka?
Ah, si tuko
Lakini wewe ndio mgonjwa.
Nani
sawa.
Sisi tuko sawa.
amegonjeka?
Nani amegonjeka?
Sisi tuko sawa.
Mama yako ako wapi?
Huh?
Mama yako ako wapi?
Sisi tuko sawa.
Kwani mamake ni daktari?
Ako si.
Mimi mamake sijaweza
Ehe, alafu
Hajamuokoa.
kumtengeneza.
Eh.
ashaigonjeka siku ingine ama mpaka ndio akakuja? We uliitwa hapa ndio uanze uweze kusaidiana.
Ngoja nikwambie kitu moja unafaa kujua. Unajua mmekuwa mmeficha huyu kijana, mmekuwa mmeficha huyu kijana, nimekuja kumfafanulia, amejua kila kitu.
Aha.
Amejua mamake, amejua na mambo ambayo alikuwa anatendeka. Na huyu kijana nimemwahidi kwa hata kama mamake amekuwa mgonjwa, Mungu atamsaidia na atapona.
Mm.
Lakini kuna kitu ambacho nimemwahidi, nitamsaidia aweze kupata babake mzazi.
Mimi sina shida nayo apate, apate.
Na nimekuja leo,
But si anajua, mimi anajua mama yake ni nani. Mama yake hawezi nisaidia, lazima tu daktari.
mamake amekataa kumsaidia aweze kujua kweli wa babake yuko wapi.
Eh. So ukimsaidia hiyo ni kwa faida gani kwako?
Kwa faida yangu, kijana ameteseka kujua babake na amekaa kulelewa na mama peke yake bila na wazazi wote wako.
Mm.
Mbona asikose kujua mzazi mmoja yupo hai na yuko mahali fulani?
Anyway, hiyo ni mambo yake, mama yake, baba yake na mambo yao. Hiyo mimi venye mtaelewana ni sawa. Ehe, so ulikuwa unasema mambo gani hiyo utakuchimbua, kuchimba, kuziba, kufunika?
So mambo ambayo ya kuchumbua ni hii.
Eh.
Vile nimesema ni vile nimekuambia kakako.
Na jaribu sana ukichimbua chimbu vitu za ukweli eh. Endelea, endelea, nakusikiza.
Unajua sijaijua kama mimi najimbua vitu za uongo.
Maybe hujaijua but maybe very soon. Hata mimi sijaijua anyway, but wacha tuone vitu unachimbua sasa.
Nataka sasa mtege sikio na mtege sikio kabisa. Vile mnaona ango yenu hapa, na huyu kijana anaweza kuwa saidi wangu kuwa ango ni mchawi mkubwa.
Ni kweli kijana?
Kijana, unaweza kuwa shahidi.
Ni ukweli?
Wa.
Wewe unajuaje hii vitu?
Ai.
Anko, si ni wewe tu anko mmoja.
Wewe nani? Wewe nani?
Wewe anko mmoja ndio tulikuwa tunaenda na wewe kwa bahari.
Amefanya nini? Wewe bahari gani? Hapa hapa, angalia hapa.
Katikati ya bahari tukitoa manguo uchi tukiingia ndani ya bahari.
Hapa unaona wewe na nani?
Mimi na wewe na mamangu.
Eh?
Kwanza ni wewe ulifanya hadi tukashikana.
Ndugu yangu.
Hebu nyamaza. Kuna mahali unanifananisha na mtu ama
Ni wewe tu, wacha kujifanya unaruka story.
Hakuna.
Anko, ni wewe ndo tulikuwa tunaenda na wewe kwa bahari, tunatoa manguo sote. Tunaingia ndani ya bahari, then tunatoka. Tunakunywa damu za watu huko, mnatukulisha nyama ya watu.
So uko bahari kuna maji, unaacha maji unakunywa damu ya watu.
Sasa mimi sijui hata ulikuwa mnatoa wapi hizo.
Kuna samaki unaacha unakula nyama ya watu.
Mimi ni mtoto. Mlikuwa mnanipeleka huko sijui mnanifanyia aje.
Hiyo ndio kitu umeambia, hiyo ndio we mtoto.
Eh?
Ama mimi sioni mzuri. So ndio umekuja kuambia hawa.
Na wamenisaidia sasa hii mimi sio kama nyinyi tena.
Ambapo nyinyi ni nani na nani?
Wewe ni mchawi. Hiyo unafaa ukubali. Na kila mtu anafaa kujua hapa kuwa wewe ni mchawi.
Alafu wakishajua
Unafaa ubadilike.
ikufaidi nini?
Unafaa ubadilike.
Kwa hivyo nataka kukaa tu.
Ikufaidi nini?
Utaumiza wengine pia.
Ngoja, ngoja wewe, ngoja.
Utaumiza wengine pia.
Kama kina nani? Wewe umeuza kina nani?
Mbona wewe hauna mtoto?
Wewe umeumiza kina nani?
Mbona hauna mtoto? Si kwa sababu ya hiyo uchawi wako.
Juu sasa wewe uko na
Oh, that's why hawezi zaa.
Hauwezi za maana uchawi wako.
watoto wewe uko na wangapi?
Oh.
Sasa wewe juu uko na watoto uko na wangapi?
Hata sijaijua hiyo.
Ango.
Huyu bado ni mtoto.
So ulikuwa kwa uchawi.
Are you comparing yourself with this kid?
Huyu ni kijana mdogo na amekuja hapa kusaidika. Na kitu ingine huyu amekuja yani kusema kweli wewe ni mchawi hivyo tu.
Mambo si asaidike basi. Mambo
Na mambo
Hataki
yangu na
mengine kumuuliza, mimi ndio nimesema.
kukubali yeye ni mchawi.
Mimi ndio nimesema wewe ni mchawi.
So utadu
Wewe uchawi wako kuja hapa mimi nikusaidie.
usaidie na wewe
Anko, kuwa tu mpole,
Kubali bana.
ujisaidie kwanza.
ukubali upate uokoke.
Wewe ni unaongelesha nani kwanza?
Si ukubali.
Wewe ni nini? Umetoka mahali umetoka, sijui shamba mulitoa wapi pesa mkanunua, unakuja kuropokwa mambo.
Hata hii shamba sasa tumepeana shamba tena, si hatuna shamba tena.
Hiyo ni mambo yako na shamba yenu, hiyo mimi sihusiki.
Si yetu sasa, shamba ya uchawi mimi
Ango, acha nikwambie,
Hiyo mimi sihusiki.
sihusiki nayo tena.
ukiendelea hivi
Utakasirika na ufanye venye ufanye kijana.
sio mambo ya kukasirika. Ukiendelea hivi
Utasema oh, ehe.
hata ile zama ambayo si Bibi ya Mondi alikupatia
Amina.
Wachukue, wachukue.
Amina, tutaona kama tutakunyang'anya.
Wachukue. Ai, wewe ni nini unaniambia wewe?
Juu kitu nakwambia ndio hicho na ndicho kitu ambacho mimi namaanisha.
Don't you ever do that again.
So tutafanya nini?
Weka hiyo chini, eh?
Mimi sio mimi naiuliza, unajaribu kuiweka chini lakini irudi, sio mimi.
Weka weka hapo, ukichoka utatoa. So unafikiria nini haswa kabisa? Nini hiyo unaweza nini hiyo unaweza?
Hakuna kitu ambacho nafikiria, najaribu kukwambia. Najua uchawi, aina ya uchawi, hakuna faida ambayo inakuletea. Hakuna
So yako ni aina gani? Juu sasa unasema maaina ya aina.
mimi ni kusaidia watu. Mimi ni kusaidia watu.
Yako ni ya aina gani? Aha. So umesaidia kina nani? Portfolio maybe umesaidia kina nani wewe?
Mi already nimesaidia hawa wazee.
Amenisaidia hadi mimi.
Pia mimi nimesaidika.
Ukiona hao wote nimewasaidia.
Mimi amenisaidia.
Sasa ukikaa mali huko ni wote utajimaliza mwenyewe.
Alafu hasara yenu gani?
Wengine wote wametoka.
Hasara yenu ni gani?
Kwa hivyo huko huko sawa na huko.
We kwanza wewe.
Na tuwe ni ndugu yangu, unajiingiza kwa uchawi.
We, ngoja, ngoja.
Na hata
Si unyama, hebu ngoja kidogo. Wewe mambo yako kabisa, mimi yaliyotokea niliyaleta hapa ili uweze kuijua.
kumbe
Hivi leo imekuwa kuaje leo hii mpaka mkatafutana na hii kijana yako?
kwa hivyo wewe unanirudi nyuma
Kwanza
kuharibu nyumba yangu, umeharibu nyumba yangu.
Imekuwaje mpaka unanichukua nyumba yako iliharibika? Mi sina shida na hiyo nyumba yako iliharibika.
Na mbona unaingilia na hii mambo ya uchawi uchawi yako hii na hutaki kutolewa eh?
Nimeingilia wapi? Hivi wewe unaamini hawa?
Hata ako karibu kutoa kafara yeye.
Alafu
Ala.
Anaweza kutoa kafara
ona
Alafu tukule nyama yako.
usipobadilika.
uko peke yako wewe.
Nani alikutuma? Labda shida kuna kitu nani alikutuma?
Hakuna mtu alinituma.
Hizi vitu zote.
Ninataka tu ubadilike kama vile mimi na wengine wamebadilika, maanake si vizuri.
Hasara yako au faida yako nini?
Ai, ndugu
Ni faida yetu kama familia.
Familia gani? Uko na
yangu,
Sisi ni familia
familia?
ndugu yangu,
na
Uko na familia?
of all other people, wewe
Familia
ukibadilika pia mimi nitafaidika.
unafanya hivyo
ngoja ngoja, let's make something straight.
eh? Of all other people.
Wewe hata mama yako hayuko hapa, baba yako hayuko hapa.
Ai,
Naenda kupata babangu.
Unaongelelea familia gani hapa?
Naenda kupata babangu maana nimebadilika.
Ni sawa, mimi sijakana. Unaongelelea familia gani hapa?
ameahidiwa kupewa baba yake.
Si wewe ni anko yangu na ukibadilika pia mimi nitafaidika.
Kutoka wapi?
Basi
Wacha nikuoneshe maana ya anga. Unaona huyu kijana Huyu ni mtoto wa huyu wa halali. Mimi ni ndugu ya huyu, hapo ni uncle. Sawa? Wewe ni mtoto ya mwanamke hayuko hapa. Baba yako ni mtu hatujui alikulwa na fisi, hatujui aligongwa na gari, hatujui nini ilifanyika.
Yaani uncle, huyo ni mama yangu unaongelelea, na wewe na yeye ndo mnafanya uchawi pamoja, mkiwa pamoja.
Ni uongo, nimesema uongo? Mama yako ako hapa?
Si hapana, uongei vizuri kumuhusu, maana saa hii unamuongelea vibaya, mkiwa wawili mnafanya uchawi.
Baba yako ako hapa? Unajuaga aje kaa wakati kwa wawili unajua aje?
Uncle, hiyo si vizuri.
Kumbe mkifuatana huko kwa estate mlikuwa mnajua kitambo.
Wanajua, alafu sasa anakuja kumuongelea vibaya.
Estate unaenda kulewa, unajua nini kuhusu mambo ya
Alafu baadaye wanakuja
Alafu
estate?
kurukana hapa hapa mbele yetu.
baadaye wanarukana. Pia sasa hii ndo nafunguliwa macho ndo naona sasa.
Hey.
Hujaifunguliwa macho mliko.
Kuna vile wamepanga.
Daktari, saidia huyu jamaa, saidia huyu ndugu yangu.
Unajua vile nimewambia, huyu ndugu yako akubali. Najua hata Mungu aliambia mkubali kuita jina langu na mimi nitakuwepo kwa wale ambao mmeita jina langu.
So Mungu alikutuma, alikwambia wapi ukiwa huko?
Ango uchawi hauna faida yoyote kwa binadamu.
Exactly.
Hii yako ni gani?
Wewe mwenyewe ukitaka uchawi tumalize, ni lazima unakili,
Inakaa sitaki.
na hiyo hatutakulazimiza. Lakini ujue kitu moja, kitu moja unafaa kujua, kuna kiboko inaja kwako, na
Ikuje, ikuje, ikuje hata namba ya watu 7 ikuje.
hiyo kiboko inatoka kutoka kwa Mungu, sio sisi tunaleta, ni Mungu tu mwenyewe.
So Mungu anakuja siku gani?
Mungu hiyo siku ambayo anakuja, Mungu mwenyewe akitoka hapa duniani alisema atakuja kama Mungu. Hakuna binadamu yoyote ama hakuna mchungaji yoyote ama hakuna malaika yoyote ataijua.
So hiyo so akikuja kama mwizi ataiba wapi ndio nijue ni huyu?
Mungu atakuja kuipa walio watakatifu, walio watakatifu, waliojua jina la Mungu, ndio Mungu
Unasema nini wewe? Sasa si wewe ni mtakatifu uende.
Sasa mbona ndugu yangu unafurahia tu kukaa huko huko?
atakujia mbele yao. Na walio kama nyinyi mmekataa kutubu, Mungu atakuja na moto wa kuwachoma nyinyi.
Si sasa wewe ni mtakatifu. Si uachane na sisi basi, sisi tuchomwe ama?
Lakini unajua kuwa mtakatifu, ukiona mwenzako akisimia utamwacha, lazima ujaribu kumwokoa kutoka mahali anapotelea huko ndani.
Lazima na kama
Na mimi nimeona unapotea, ndio maana najaribu kukufuta mkono ukuje hapa na kuonyesha.
Kutoka kwa hiyo mashida.
Ni kama nimefuta ndugu yako hapa mkono, Akuje mahali, kuna mahali alikuwa anapotea, asipaki huko apotee tena.
ndio sasa ni sawa. Unajua sijakataa. Swali yangu ni nisipofanya venye unataka utaenda hasara gani?
Hakuna sala ambayo nitaenda na, lakini mi kama mtu wa Mungu nataka kutoka hapa nyuma kwa giza, nikufute, nisikize, nikufute ukuje uone mwangaza.
Bas sasa inakuhusu nini? Sasa ndio nimesema kama sitaki.
Kitu mimi niko naacha nayo, mi nataka uone mwangaza toka kwa hii mambo ya giza ambayo uko nayo. Yaani mi najua nasangaza, mnaenda kikao, kikao gani ambao watu wanaenda kikao mkiwa uchi vile ulisaliwa?
So wewe
So wacha niulize. So all this time uncle amekuwa akijifanya mzuri for no good reason.
Angawa alikuwa anajifanya mzuri akiwa kuna lengo ambayo alikuwa anataka kutekeleza. Na ukiona familia ya Omondi, Ango mwenyewe hakuwa anataka kufanya nini? Kuitakia mema.
Hiyo haikuwa nataka isimame
Yeah.
ngoja niwaulize.
ikae.
So mtu akiwa kila wakati mtu akiwa mzuri anajifanya. Kitu ikitokea sasa hiyo ndio yeye kabisa. Like kila time mtu akiwa mzuri. Thank you.
Anko si ukubali hii kitu yote iishi bana.
Kubali tu.
Kitu gani?
Time.
Kubali wewe ni mchawi na
Kubali.
Na
uokoke.
Bana ukishinda hapo
utolewe hiyo
Utubu.
unabishana hadi na
maneno
Ndio
daktari hapo.
utubu.
nauliza, mtu akiwa mzuri wakati wote anajifanya.
Uliona vitu amekufanya hapa? Juzi ulikuwa umenyongwa huko karibu faint.
Siku faint.
Na Ango, kitu moja mimi nakwambia, mke wake aliweza kukua kipofu nini, nitamsaidia
Hiyo ni yako na yeye.
Ukiona
mahali hapo ataweza kupona. Kuna kitu malaika ambayo nitamtumia akaweze kumtoa zile vitu ambavyo ako nazo.
naye mbona uoni hivyo? Na wewe utolewe hiyo mavitu.
Anzaga tumaga.
Na wewe mimi ningeomba hata kama si sasa hivi, wewe ufikirie kuja omba hao watu msamaha.
Tumaga. Au
Na mimi nitaweza kukusaidia na nitakutoa kwa hiyo giza ambayo umepotelea ndani, nikuweka mwangaza.
sasa unaona venye umeanza. Unaona venye umeanza. Hiyo ndio venye unafaa kusema. Enda ujifikirie.
Ongea na kina. Unajua wewe, acha niangalie tu. Acha nikwambie. Wewe as much as unasema wewe ni daktari, sijui wewe ni Mungu, wewe ni nani.
Najua mimi sio Mungu, acha nikukata hapo.
Okay, we ni mtumishi wa Mungu, hiyo nimefanya makosa kusema hivyo.
Mungu yupo.
Una get? Unapata? So huyu ndugu yangu na huyu kijana yake are more important to me than you. For me, family comes first. So ulivyosema naenda kajifikirie. Mimi na nijifikirie, nitafute Omondi, tuongee mambo yetu, tusuluhishe. Hata hajaijua kuna kijana mkubwa hivi, hata sijashangaa kama mnaongea sometimes. But anyway, hiyo ni mambo yenu, sitaki kuingilia.
Kijana wangu yuko hapa.
Ehe. Oh, hata nywele wamemeesha nikaa iko sawa.
Kijana wangu yuko hapa. Kijana wangu yuko hapa.
Angalia picha zako ikiwa miaka yao.
Wewe ikubali tulio uchawi mambo ya nywele utakuwa wapi?
Na wachana na mambo ya nywele.
Tole uchawi gani?
Achana mambo ya nywele.
Hii nywele hii hata si ndio hiyo ya uchawi hii. Mimi nawasumbua.
Wewe ndio mchawi.
Waacha mambo ya nywele kwanza,
Wewe ndo mchawi.
Achana mambo ya nywele, unajaribu kudivert nini hapa?
utolewe huko kwa uchawi.
Hata tunakosea kuita anko, tunafaa kuita mchawi.
Eh.
Wewe sasa unanitaja anko na mimi si wenu.
Kwa hivyo
Hata mimi nakosea kukuita uncle.
Wacha. Kwani unaniita anko unanilipa?
unafaa muite yeye mchawi.
Mchawi?
Ehe.
Oh,
Unaniita anko mimi ni wenu.
We mchawi basi tubu ndo upate kuokolewa.
Nikifikiriaga kutubu, ende tafute babako, toka hapa. Na wewe?
Utasaidia kupata baba yako. Na wewe utafanya nini?
Eh? Mimi hata inihusu by the way.
Nguvu zako hata za uchawi haziwezi fanya kazi sasa hivi.
Mimi hata inihusu.
Uko na daktari mkali.
Daktari.
Aha. Najua nimewapa muda mzungumze, naona mnajibiana, mnaambiana.
Hatuwezi elewana. Hawa watu nimesaidia. Huyu nimelea kutoka utotoni. Leo hii inakuaje ndo anaanza kuniambia mambo ya uchawi? Huyu hapo huyu.
Wewe ndio umemlea baba.
So unamlea, so unamjua.
Nasema wewe
Unamjua.
Amemlea.
Si ni yeye amesema.
Amekulea na amelea huyu bado.
Na yeye.
no,
na kwa hivyo mimi nilikuwa nawekwa tu kwa giza.
Okay. Okay.
daktari, don't put words into my mouth.
Hey,
Nimesema huyu hapa nimemlea akiwa utotoni.
Okay.
Huyu tu ndo nimeongelelea. Huyu nimeingililia saa ngapi? Huyu by the way, wewe uko na shida mingi, tafadhali. Pita hivi, enda.
Shida yangu ni moja tu.
Hauna baba, enda utafute.
Shida yangu ni wewe pia uchange venye nimechange. Pia mimi nimekuwa mchawi kama wewe.
Anakataa ukweli.
Wewe umekuwa mchawi, si umekubali, ni sawa. Mimi nimekataa.
Pia wewe kubali. Kwani kukubali inachukua dakika ngapi?
Kwa nini unakataa ukweli uncle?
sasa ukubali ndio unataka
Kwani unakataa na tumekuwa na wewe?
Mapema.
tukaa tu uko kwa matope wewe.
Eh.
Hutaki kutolewa kwa hiyo matope.
Sikiza hata babangu hapa mkubwa.
Ango. So wacha nikupe muda wa dakika kama mbili mzungumze na ndugu yako. Kijana yako mkubwa, kijana yako mdogo, mwelewane.
Kijana yangu mdogo.
Kama umejifikiria kutolewa uchawi, mimi nitakutoa uchawi na nitakutengeneza na mambo yatakuwa sawa.
Ndugu yangu.
Tuelewana ango? Unajua kama tuelewani unafaa kusema. Mimi niko hapa baba.
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Haya.
Mbona kuwa kichwa gumu hivi?
Mumeamini kwanza, unaamini mtu umejua leo.
Nimemjua leo. Na nikashangaa kusikia ati wewe ni mchawi.
Ukamwamini. Ukashangaa.
Na mimi nakujua kama ndugu yangu.
Hata wewe umeshangaa.
Hata yeye ameshangaa kusikia wewe ni mchawi. Na nakujua kama ndugu ama
Unaniangalia aje wewe?
Wewe
Mimi si rika yako.
aje.
unanionea nini?
Mimi si rika yako.
Anko.
Ai.
Che, badilika tu.
Wacha kuniita anko, mimi si wenu.
Wacha story mingi.
Wacha kukaa mimi hata uncle unaniboa sasa.
Tokeni, nataka kuongea na ndugu yangu. Nyinyi endeni
Ai.
Na ukubali kubadilika.
Na ukubali.
Ai.
Acha siasa mingi.
Ndugu yangu. Waweza kufanya hivyo kweli?
mtoke mkae na huko. Sasa
First of all, ondokea hiyo mashida. Ukubali kuondolewa kwa hiyo mashida. Urudi kitu kipya. Ndio mji wetu usimame. Nimekuonea huruma sana. Kukuwa ati wewe
acha nikwambie. Unaona huyu mara ya kwanza ndio ufike hapa mahali imefika. Ni mimi nilisema hii kitu haiwezi fanyika. Ukweli urongo?
haiwezi fanyika namna gani?
Ma kijana yako na mama yake.
Si amebadilisha kijana.
Ni mimi nilisema haiwezi fanyika. Ukweli urongo?
Si shamba imerudi tayari.
Wachana na mambo ya shamba ndio tufike mahali tumefika. Siku ya kwanza tukaenda kuchukua mamako, bibi yako, samahani. Si ni mimi nilisema hii kitu haiwezi fanyika nikiona. Ukweli urongo?
Ai, na
Ukweli. Sema tu ukweli.
goja.
Tukafika mpaka hapa. Inakuwaje? Inakuwaje mpaka leo hii sasa unaanza kushuku mimi?
Mimi kwanza ile kitu imenishangaza ni kuwa ati wewe mnafanyaga mambo maofu maofu na huyu.
Huyo mtu munaita daktari kwa sababu nitakuamini huyu mtu siku ya kwanza hivi.
Mkimwona leo watu hujui kama ni mamake anamtumia kukushuku kuku.
Kwa hivyo hujakubali ati wewe bado mchawi, na kijana amekutambua kama mchawi.
We ile siku ulikuwa unatolewa vitu kwa mdomo ulikubali inafanyika?
Mimi niko sawa. Sasa hivi mimi niko sawa, sina shida.
Nauliza siku ile uliona bibi yako, we unakaa aje?
Mbona hutaki kuwa kama mimi?
Nizeke we umezeeka ama
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, sina hiyo mashida.
nakaa mtu ako na shida?
Wewe huwezi kujiona, lakini umesemwa.
Eh, unanena hata na utasemwa.